Ya misiba kila kona, dunia inawayawaya kwa sababu matokeo ni dhambi. Malizia.
Mbona mnataka kupigwa hata sasa,
Mbona mnataka kupigwa hata sasa,
hata mkazidi kuasi?
hata mkazidi kuasi?
Kichwa chote ni kigonjwa,
Kichwa chote ni kigonjwa. Sikiliza mwana, ngoja.
moyo.
Kichwa chote ni kigonjwa. Unafikiri walikuwa na majipu kichwani? Maana yake mawazo yaliyokuwa yanatoka kwenye fahamu zao ni mabaya kiasi kwamba mtu mmoja alisema ukifunuliwa anachowaza mtu unaweza ukamkimbia. Kwa hiyo taifa la Israeli walikuwa wameharibika, wanawaza mabaya kichwani, hakuna formula. Sema kulikuwa hakuna formula kichwani kwa taifa la Israeli. Ongeeni basi. Haleluya.
Amen.
Ehe,
Moyo wote umezimia.
moyo wote umezimia, watu wanajikinai, watu wamepoteza matumaini. Kinachotoka kwenye moyo ni mambo mabaya. Mtu anawaza kujiua, mtu anawaza kukimbia mji, mtu anawaza kufanya hiki. Yaani mambo ni mabaya, hali ni mbaya, si kwa mtu wa chini, si kwa mtawala, si kwa msomi, hali ni mbaya. Dunia inamhitaji Yesu. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, ni mfalme wa amani. Amani iliyokosekana kwenye moyo wako, kwenye mioyo yetu leo mchana, Bwana anairejesha. Anaitwa mshauri wa ajabu. Nataka nikwambie, kati ya makansela wote duniani, Yesu ni mshauri wa ajabu. Ushauri wake ukiufanyia kazi unaona manufaa. Pelekee Yesu shida yako, akuketishe kitini, akushauri uwe salama. Ukishauriwa na Yesu umepona. Haleluya! Ukipata amani ya Kristo ni ya milele. Biblia inasema ni Mungu mwenye nguvu. Kati ya vitu vyenye nguvu, nataka nikwambie Yesu ni mwenye nguvu kupita wote. Simama kwa miguu yako, ana nguvu za kupindua pindua kila mameza ya kishetani, kila mameza ya magonjwa ndani mwako. Yesu alipoingia ndani ya lile hekalu akawakuta wanauza mle ndani, akapindua pindua meza. Yesu amekuja kupindua pindua. Haleluya! Ukikubali kupinduliwa na Yesu, amani yake utaipata, furaha yake utaipata, uzima wake utaupata. Nasema Yesu yuko mahali hapa ili afanye mapinduzi ndani yako, ili afanye revival ndani yako. Yuko mahali hapa bila shaka, uwepo wake unatembea. Simama, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, macho yako yamwangalie Mwokozi. Yesu ndiye Mwokozi, kusudi la kuja apate kutuokoa. Tunahitaji Mwokozi, tunahitaji Mwokozi. Dunia imeharibika, ina mifumo, ina mienendo isiyompendeza Bwana, mpaka watakatifu wamejikuta wamekamatwa na mifumo hiyo, wanavaa suruali mpaka kanisani. Nataka nikwambie Yesu yuko mahali hapa ili atutengeneze. Yesu yuko mahali hapa. Roho wa Bwana anapokuwepo, nataka nikwambie dhambi haijadiliwi. Dhambi ni dhambi tu, hata kama ingerahisishwa. Nataka nikwambie dhambi ni dhambi tu. Ulimwengu unahitaji Mwokozi, unahitaji Mwokozi mchana wa leo. Yesu yuko mahali hapa, aokoe maisha yako, abadilishe maisha yako. Yuko mahali hapa, utendaji wake uko hapa. Nataka tuinue mikono wote juu, usishangae shangae. Mwanaume Yesu yuko kazini, hana cha mbabe. Yesu hana cha mbabe. Alikuwepo Sauli, alipopigwa taa moja akadondoka chini, akawa alikuwepo Musa, alikuwa amesoma elimu yote ya Kimisri, alipokutana na profesa wa maprofesa, elimu yake ikawa down, ikawa chini, ikabidi apelekwe jangwani akae kule miaka 40.
Matengenezo. Kanisa linahitaji matengenezo. Yesu yu karibu, Yesu yu karibu, Yesu yu karibu, Yesu yu karibu. Yako mambo ya kihistoria yanayotokea, yaliyosema kwenye Biblia, yanayoonyesha Yesu yuko mlangoni. Usio wakati wa kucheza na dhambi, usio wakati wa kutania kumtumikia Bwana. Yesu yu karibu. Unayofanya mchezo, usifikiri una wakati wa kukaa. Watu wanakufa hata kama wamekaa, hata kama kwenye usafiri wanakufa, maana saa imeisha, asubuhi imeisha, jioni imefika. Unapoona dunia inaendelea na mambo mabaya, ni wakati Yesu, ni wakati Yesu yuko mlangoni. Biblia inasema injili itahubiriwa kote kote, leo hadi kwenye simu injili inahubiriwa.